Kwa hiyo huwezi ukaliondoa.
So you can't take it away.
Watu tamani ya kwamba Yesu tu ahubiriwe,
Some people desire only Jesus to be preached,
lakini wanasahau kwamba Yesu ni agano la kale.
but they forget that Jesus is from the Old Testament.
Hiyo ndiyo changamoto ya wanadamu mamilioni walio nayo.
That's the challenge to millions of humans.
Na kwa sababu agano la kale ni Yesu Kristo,
And because the Old Covenant is Jesus Christ,
lazima turudi kwenye agano hilo.
we must turn back to that covenant.
Agano ambalo linaionyesha Israeli,
The covenant that show Israel,
agano ambalo linairudisha Israeli
which bring back Israel,
ili warudi kwenye kile ambacho Bwana amesema.
so that they return back to what the Lord has said.
Na unaposema Israeli,
And when you say Israel,
si kwamba ni Waisraeli kama Waisraeli.
it's not just the Israelites.
Unaposema Israeli,
When you talk about Israel,
unawasema Waadventista wa Sabato.
you are talking about Seventh-day Adventists.
Maana hata sheria ya Mungu iliandaliwa kwenye agano la kale,
Because even the law of God was prepared on the Old Testament.
na Yesu mwenyewe akaja kuithibitisha.
And Jesus was sealing it.
Na hata ubatizo ulitajwa kwenye agano la kale,
Even baptism was mentioned on the Old Testament.
na Yesu akaja kuuthibitisha.
And Jesus approved it.
Kwa hiyo napenda niwatie moyo
So I like to encourage you
wa kwamba agano la kale
that the Old Testament,
si vitabu vya kupuuza,
they are not to be ignored,
si vitabu vya kuchezea.
are not books to play with.
Maelekezo yaliyotolewa agano la kale
The instruction from the Old Testament,
yanaakisi na kuja na sura ya kanisa la leo,
they reflect today's church,
maisha ya kanisa yalivyo,
the life of the church, the direction of the church.
mwenendo wa kanisa ulivyo. Na hatuwezi kunyamaza tukiendelea tu kumtaja Yesu wakati kanisa likitoka barabarani.
And we can't be silent just mentioning Jesus while the church is off the road.
Na ndio maana tunakuja kuikumbusha Israeli ya kiroho
That's why we come to remind this spiritual Israel
ya kwamba agano hili la kale
that this Old Testament,
hili lilikuwa ni agano la ibada,
it was the covenant of worship.
wala hayakuwa maneno yaliyoandikwa.
There are not words that were written.
Maana Waebrania 9 fungu la kwanza
Because in Hebrews chapter 9 verse 1,
anasema ya kwamba agano la kwanza
it says the first covenant,
lilikuwa na kawaida ya ibada.
it had a custom of worship.
Kwa hiyo huwezi kuliondoa agano hilo,
So you can't take it away
maana ni kivuli cha agano jipya.
because the shadow of the New Testament.
Na ndiyo maana katika agano la kale
That's why in the Old Testament,
hekaluni watu walihudumiwa kutumia makuhani,
at the temple, people were served by priests.
walihudumiwa pia kutumia Walawi.
They were served by Levites.
Lakini baada ya muda kwenda, Yesu anakuwa kuhani.
But after the time, Jesus is the priest.
Yesu anakuwa kuhani.
Jesus became a priest.
Na unapofuatilia habari ya kuhani,
And when you look on this information of priest, and he says you are even a priest because you are chosen generation, people's property,
Yesu akasema hata wewe ni kuhani, maana ninyi ni uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu la Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake.
the holy nation of God, that you may proclaim his message.
Kwa hiyo wewe ni kuhani, mama ni kuhani.
So you are a priest. A mom is a priest.
Unapotafuta huduma ya mama madhabahuni,
When you find for mom's service at the altar, you can't find it anywhere.
hauwezi kuipata kwingine, ila utaipata agano la kale,
But you'll find it in the Old Testament,
na ikija kukupatia kwenye agano jipya.
and you'll get it in the New Testament.
Bwana siku zote amekuwa ni mwema.
Because the Lord has been good all the time.
Bwana siku zote amekuwa ni rafiki yetu.
All the time the Lord has been our friend.
Naomba nirudishe akili yako
I would like to bring you back your mind
ujue ya kwamba ninaongea habari za Yesu Kristo.
that I'm talking about Christ Jesus.
Kwa hiyo kile anachokiongea kwenye agano la kale
So what's being said in the Old Testament, it is about Jesus Christ.
hicho ni cha Yesu Kristo na wala si cha mwanadamu.
And it's not from men.
Maana ni Mungu mwenyewe alisema, tazama nitafanya agano jipya
Because it's God himself who said that I will make a new covenant to Israel house.
na nyumba ya Israeli, na agano hili si jingine ila ni Yesu Kristo.
And this covenant is not another. It is Jesus Christ himself.
Sadaka za mbuzi ukisoma Waebrania 10 na ukisoma Waebrania 8
The offering of God, when you read on Hebrews chapter 10 and 8,
unakuta ya kwamba zipo sadaka zilizoendelea.
you find that they are continuing offering.
Lakini baada ya Yesu Kristo kama kafara adilifu,
But after Jesus Christ, after he is righteous offering,
kama kafara iliyotolewa kwa mara moja.
the offering that was made for once.
Yesu anakuja na ibada
Jesus is coming with worship.
na anaiambia Israeli yote, ninyi ni makuhani.
And he is telling the whole Israel, you are my priest.
Hamuelewi? Ninyi ni makuhani.
You are my priest.
Ninyi ni makuhani.
You are a priest.
Elewa, wewe ni kuhani, mama wewe ni kuhani, baba wewe ni kuhani.
You should know that you are a priest. As a father, you are a priest.
Maana Bwana amekuamini.
Because the Lord has trusted you.
Maana Bwana amekuamini ya kwamba ninyi ni uzao wake mteule, ukuhani mtakatifu.
Because the Lord has trusted you. That you are a chosen generation. A holy priesthood.
Wewe ni kuhani.
You are a priest.
Waliobatizwa wote katika Kristo,
Those who are baptized in Christ, they are all priests.
hao wote ni makuhani. Maana huyu Bwana anatamani tuwe jasiri,
Because this Lord desires to be courageous,
anatamani tusimamie ibada, anatamani tusiache ibada, maana sisi wote ni makuhani.
desires to stand for worship, desires not to leave worship, because all of us, we are priests.
Mwambie jirani yako, kishindo cha wakoma.
Tell your neighbor the role of the lepers.
Mbona sioni?
I don't see you.
Mgeukie jirani yako, shika mkono.
Turn to your neighbor.
Si unajua mimi ndiye ninayeongoza ibada?
Take the hands. You know, I am the one leading this worship service.
Mimi ndiye ninayeongoza ibada.
I'm the one leading this worship service.
Sasa kitendo cha kutokutii maelekezo ya ibada,
So not obeying the instruction for the worship, you are distracting the worship.
umeharibu ibada. Na ndio maana wanaosimama hapa, Bwana amewaamini kuwaongoza ibada.
That's why those who are standing here, the Lord has trusted them to lead worship.
Anapokuambia kusimama, elewa ni Yesu amesema kusimama.
So when he tells you stand up, you should hear Jesus saying that.
Anapokuambia kupiga magoti, elewa Yesu amesema piga magoti.
When he says kneel down, you should hear Jesus saying that.
Anapokuambia simama, Yesu amesema simama.
When he says stand up, Jesus says stand up.
Lakini leo kuna shida.
But today we have problem when someone is leading worship.
Mtu anapoongoza ibada akisema simameni tuombe, wengine wanapiga magoti.
When he says stand up so that we may pray, some others are kneeling down.
Napenda niwaambie hivi, Mungu wetu ni wa utaratibu.
I would like to tell you that our Lord is of order.
Haya, shika mkono wa jirani yako.
Take the hand of your neighbor
Alafu tazama uso wake,
and look at his or her face.
mwambie kishindo cha wakoma.
Tell to him the role of the lepers.
Kuna mama mmoja wa Lightbearers wala asemi, naona ameangalia tu huku.
A certain woman from Lightbearer is not saying, is looking just here.
We mama uliyekaa na huyo bonge hapo wewe,
If you are sitting with that person, let's repeat and I will look at him.
hebu ngoja turudie tena alafu nikuone. Mwambie jirani yako kishindo cha wakoma.
Tell your neighbor the role of the lepers.
Naona ametii.
She has obeyed.
Yaani ngoja niwaambie, yaani washiriki mpaka kuwarudisha barabarani, mpaka ukazane.
Let me tell you, the members, you should insist to take them.
Yaani mpaka ubanane kabisa. Lakini ukiwa ukipuuza tu unaacha, na wenyewe wanakutelekeza.
But if you just ignore, they just leave you there.
Kwa hiyo Biblia sasa, twende kwenye Wafalme wa Kwanza wa Pili sura ile ya 7.
Let's go to 2 Kings. Let's go to 2 Kings chapter 7.
Sasa mtulie, maana Bwana anataka kuwatia moyo.
Be silent because the Lord wants to encourage.
Unajua kambi hili nimekuja kuwatia moyo.
You know, this camp has come to encourage you.
Au sijui Yesu ameruhusu niugue ili nipunguze spidi.
Maybe Jesus allowed me to get ill so that I will decrease the speed.
Yaani unajua najiuliza huyu Bwana Jesus amenifanyaje akaruhusu nishinde tu kwenye kitanda?
What did this Jesus did to me? Why did he allow me to stay in bed?
Lakini nikaja kugundua kila ratiba ya Bwana ni ya uaminifu.
But I have discovered every God's routine is faithful.
Maana hata darasa langu lile la familia,
Because even my family class,
Bwana alitaka asikilizwe Mdingi, naye pia anasema nini?
God wanted Mdingi to be listening what he wants to say.
Kwamba hawa wachungaji wanafanana au huyo ana ajenda yake.
Are these pastors the same or he has his own agenda?
Lakini najua ya kwamba tuko pamoja.
But I know that we are together.
Najua ya kwamba tuko pamoja.
I know that we are together.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Sasa katika kambi hili nina kijana wangu,
In this camp I have my lad.
na sikujua kama amezaliwa na dada yangu.
I didn't know that he was born from my sister.
Yaani ninapokuambia dada, ninakuambia dada wa damu, sio wa kubumba.
I'm talking about my blood sister, not any other.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Sasa ni vema nikamtambulisha naye aone fahari, ana anko hapa ambaye amekuja kutuhudumia.
I would like to introduce him so that he will feel proud that I'm here to serve them.
Haleluya. Dogo, hebu simama. Uko wapi?
Can you young please stand?
Dogo huyo yuko wapi? Yuko kwa watoto au? Amekula kona wapi?
Where has he run to?
Na ndio shida ya waimbaji.
That's the problem with singers.
Wakimaliza kutuimbia, wao wanatafuta vivuli nje.
After singing, they just find some shades out.
Ninyi mnabaki mnapambana na hali yenu.
And you are here fighting with your condition.
Mnapambana na hali yenu.
You're just fighting with your condition.
Sasa akija mniambie amekuja.
So when he comes, tell me that he is here.
Kishindo cha wakoma.
The role of the leprous man.
Elisha akasema, nitakuwa na mambo matatu katika sura hii.
Then Elisha said, I'll have three things in this.
Moja, nitakuwa na mambo matatu katika sura hii.
I'll have three things in this chapter.
Jambo la kwanza ni upuuziaji wa sauti za manabii.
The first thing is ignoring the voice of the prophets.
Hiyo ni ajenda ngumu sana ambayo leo tumekuwa nayo.
This is the hard agenda that I'll have today.
Jambo la pili ni hili kwamba Bwana anaweza kumtumia mtu yeyote katika kazi.
The second matter is that God can use anyone in his work.
Lakini jambo la tatu, Bwana anataka wewe na mimi, baada ya kuwa amenishindia, baada ya kuwa amenipa ushindi, Bwana anatamani nirudi hekaluni
And the third matter, the Lord wants you and I, after he has won for us, after he has given us victory, he would like us to come back to his temple
niseme Bwana asante, niseme Bwana asante, niseme Yesu Kristo asante, maana ni katika wewe nimepata ushindi huu, maana ni katika wewe sasa jina lako linatukuzwa, maana ni katika wewe Bwana wanadamu wanakwenda kuokolewa na kifo kilichokuwa kinawakabili.
and say, thank you, Lord. And say, thank you, Lord. And say, Jesus Christ, thank you. Because it is in you, I got victory. It's because in you, your name is being praised. It's because in you, men are going to be saved from death that was facing them.
Napenda niwaambie, hiki ndicho kishindo cha wakoma.
And I would like to tell you, that is the role of the leprous man.
Hiki ndicho kishindo cha wakoma.
That's the role of the leprous man.
Hakikuwa kishindo cha kawaida, hakikuwa kishindo cha hivi hivi, kilikuwa ni kishindo kilichoenda shule.
It was not a regular one. It was not normal. It was extraordinary.
Kumbuka ya kwamba hawa ni wakoma wanne.
You should know that these were leprous men, four of them.
Hawa ni watu wasio na vidole.
They had no fingers.
Hawa ni watu miili yao imevurugika.
Their bodies devastated.
Hawa ni watu ambao vidole vya miguu vimekatika.
Their fingers from toes are, their toes are cut down.
Ni wote ambao miili yao ina madoadoa.
Their bodies have spots.
Katika Israeli, moja ya magonjwa hatari
And in Israel, one of the dangerous illness,
yalikuwa ni magonjwa ya ukoma.
it was leprosy.
Ninaposoma Biblia,
When I read the Bible,
sikuona watu wametengwa kwa kuwa wazai.
I didn't see people separated by being barren.
Sikuona watu wametengwa kwa kuwa hawarudishi zaka.
People are not separated by not returning tithes.
Lakini ninaona watu wametengwa kwa sababu ya ukoma.
They are separated of leprosy.
Wametengwa kwa sababu ya ukoma.
They are separated due to leprosy.
Maana Kristo huyu
Because this Christ,
aliyekufa kwa ajili yetu ametamani ya kwamba mimi na wewe tumefananishwa na nini?
who died for us, desired that you and I, what are we likened to?
Biblia inaandika maneno haya.
The Bible writes these words.
Oya, nipe maji hapo, si unajua tena.
Please bring me water.
Ili gari linawaka tu moto hata kama lina,
This car can be started up even though
yani lete, maana naona hata Bwana amerejesha nguvu zangu tena.
I see God returning my strength again.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amerudisha.
He's returning my strength.
Sina mazoea ya kunywa maji, lakini leo ngoja tu nipige kidogo.
This is not normal to drink water, but let me drink it.
Watu wanauliza kishindo hiki kikoje?
People are asking, what's this role?
Elisha akasema,
And Elisha said,
lisikieni neno la Bwana.
hear the word of the Lord.
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri
Thus saith the Lord, tomorrow, about this time, a seah of fine flour
kitauzwa kwa shekeli,
shall be sold for a shekel,
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni mwa Samaria.
and 2 seah of barley for a shekel, at the gate of Samaria.
Basi yule akida
So an officer
ambaye mfalme alikuwa akimtegemea
whose hand the king learned
kwa mkono wake
of his hand,
akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, Kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
answered the man of God and said, Look, If the Lord will make windows in heaven,
je, jambo hili lingewezekana?
could this thing be?
Yule mtu wa Mungu Elisha akamwambia,
And the man of God said,
angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula.
see, you will see with your eyes, but you shall not eat of it.
Sikilizeni rafiki zangu, Mungu ameweka watumishi wake,
Listen, listen, my friends. The Lord has blessed his servants.
watumishi ambao utawaona kwa jicho tu la kawaida,
The servants you can see with naked eyes.
utawaona si kwa macho yaliyovishwa uono wa Kristo.
You can see them in spiritual eyes.
Na hata wanapoleta habari njema kwenu,
Even when they bring good news to you,
hamna sababu ya kuzifuata.
you don't have reasons to follow them.
Ila wengi wameingia tu kwenye manunguniko.
But most of them are in complaints.
Wengi wameingia ya kwamba hili haliwezekani.
Some of them are saying this is impossible.
Wengi wamesema ya kwamba hili haliwezekani.
They are just saying that this is impossible.
Napenda niwaambie rafiki zangu,
I would like to tell you, my friend,
siku zote Bwana wetu ni mwaminifu.
all the time our Lord is faithful.
Haijalishi amekuja na mjumbe wa aina gani.
Doesn't matter which kind of servant he has come with.
Haijalishi ni mlai amesimama madhabahuni sabato hiyo.
Doesn't matter if it's a layman standing on the altar that day.
Haijalishi ni mtu unayemwona dhaifu anayekuhubiri sabato hiyo.
Doesn't matter. Doesn't matter if the weak person you see who preaches the Sabbath.
Huyo mtu amebeba ujumbe wa Bwana.
That person is carrying God's message.
Huyo mtu amebeba ujumbe wa Bwana.
That person is carrying God's message.
Huyo mtu amebeba ujumbe wa Bwana.
That person is carrying God's message.
Hata kama anahubiri mnasinzia,
Even though you are sleeping as speak, even if his voice is slow,
hata kama sauti yake ni ya polepole, hata kama ni sauti yake ya kubembelezea yule mama nyumbani,
if he is a comforting voice,
zamu yake inapofika, elewa Bwana anatamani kumtumia.
it is his time. The Lord wants to use him.
Elewa Bwana anatamani kumtumia.
The Lord desires to use him.
Wewe sikiliza ujumbe aliyompa Bwana,
Just listen to the message that God has given him.
na wala huna sababu ya kuupuuza.
And you don't have reason to ignore it.
Elisha katika Samaria hakuwa nabii mwenye jina,
And Elisha in Samaria, he had no name in Samaria.
alikuwa ni nabii wa kawaida.
It was just a normal prophet.
Na watu wanasahau ya kwamba uwezo aliowekewa Elisha
And they forget that the power in Elisha,
ni uwezo aliochukua kwa Eliya.
he took it from Elijah.
Ni uwezo aliochukua kwa Eliya.
He took it from Elijah.
Watu wakasahau kabisa
And people forgotten it,
ya kwamba amebeba dhamana
that he was carrying a purpose
ya kusimama badala ya Eliya.
to stand on behalf of Elijah.
Kwa hiyo akida akamdharau,
So the officer ignored him.
akamwambia kama hicho chakula kitakuwepo,
And he said, if that food will be available,
kama hicho chakula kitakuwepo,
if that food will be available,
basi wewe utakuwa si mtu wa kawaida.
you'll be not a regular person.
Yule akida
And that officer,
akasema hata kama Bwana angelifanya madirisha kutoka mbinguni,
and he said, even if the Lord would make windows in heaven,
hilo jambo la chakula haliwezi kutokea.
that matter is impossible.
Ni mara ngapi tunapoziona kazi za kanisa tunaona haziwezekani?
How many times when we see church work, we see them impossible.
Ni mara ngapi nabii wa Bwana anapokuja
How many times when the prophets of the Lord comes
anasema tujenge kibweta hiki,
and say that let's build this podium,
kundi la watu linasema hatutaweza.
group of people say it's impossible.
Ni mara ngapi watu wanakuja manabii
How many times the prophets of the Lord comes,
wanasema ya kwamba nyumba hiyo ni ya kizamani,
they say this house is old school.
wanasema ukuta huo umepitwa na wakati,
They say this wall is old-fashioned.
lakini wapo wanasema hakuna shida,
And some people say it's just normal.
maana tunaabudu.
We are just worshiping.
Kwani ukuta umezuia ibada?
That the wall,
Ukuta umezuia ibada?
does it hinder worship?
Elisha anawaambia hivi, anamwambia hicho chakula kitakuja,
And Elisha said, and he said that food will come.
lakini napenda nikwambie akida ya kwamba utaona lakini hautakula.
But I would like to tell you, officer, that you will see it, but you will not eat of it.
Fungu lile la 14,
Verse 14.
basi wakatwaa magari mawili ya farasi zake
Therefore they took two carriers with horses,
Mfalme akawatuma kuwafuata Washami.
and the king sent them in the direction of the Syrians.
Naomba uende fungu la 16.
When you read 16 verse,
Basi watu wakatoka
then people went out
wakaziteka nyara hema za Washami.
and plundered the tents of the Syrians.
Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli,
So a sea of fine flour sold for a shekel,
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli,
and 2 seah of barley for a shekel,
sawasawa na Bwana alivyosema.
according to the word of the Lord.
Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake
Now the king has appointed the officer on whose hand he learned to have charge of the people.
wasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni,
But the people trampled him at the gate, and he died.
akafa. Mungu anatuita
The Lord is calling us
tuisikilize sauti ya manabii,
to hear the voice of his prophets,
tusikilize sauti ya wazee wa kanisa,
to hear the voice of the church elders,
tuisikie sauti za wahubiri.
to hear the voice of preachers.
Haijalishi yeye ni dhaifu kiasi gani.
Doesn't matter how weak he is.
Akida aliambiwa
This officer was told
kwamba utaona
that you will see, you will not eat.
lakini hautakula. Kwa hiyo kanisa leo, Bwana anahitaji turudi kwenye utii.
So the church today, the Lord is calling us into obedience.
Bwana anahitaji turudi kwenye kujali.
The Lord is calling us to caring.
Bwana anatafuta usikivu wetu,
God is seeking our hearing
maana anatamani kutuokoa,
because he wants to save us.
maana anatamani kuketi miguuni petu.
Because he wants to sit at our feet.
Fungu lile la 3 ambapo linakwenda jambo la pili,
When you read verse 3, it comes the second thing,
jambo ambalo ni muhimu sana.
which is very important.
Basi walikuwepo watu wanne
Now there were four people,
wenye ukoma penye lango la mji,
leprous men at the entrance of the gate.
wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
They say to one another, why are we sitting here until we die?
Tukisema tutaingia mjini,
If we say we enter the city, there are famines in the city, and we will die in there.
mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
And if we sit here, we die also.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Now, let's go and surrender to the Syrian army.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
If they keep us alive, we shall live. If they die, we will only die.
Wakituua tutakufa tu.
If they kill us, we shall only die.
Yaani neno hilo
If that word
limebeba ujumbe wa wenye ukoma.
is carrying the message of the leprous man.
Limebeba ujumbe wa wenye ukoma.
It's carrying the message of the leprous man.
Limebeba maamuzi mazito ya wenye ukoma.
It's carrying their great decision.
Maamuzi wanasema, maana lile neno tu, ikiwa wataenda kwa Washami watakufa,
The decision says, because that word, if we go to the Syrian, we will die.
ikiwa watabaki getini watakufa.
If we stay at the gate, we will die.
Kwa hiyo wakasema tutakufa tu.
They say, we will just die.
Na baada ya kuwa wametiana moyo,
And after encouraging themselves,
lile fungu la 6 linasema, la 5 linasema, basi wakaondoka
the verse 6 says, the verse 5, and they rose
kabla ya mapambazuko.
at the twilight.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami.
So they rose at the twilight to go to the camp of the Syrians.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
And when they come to the outskirts of the Syrian camp, to their surprise, no one was there.
kumbe hapana mtu. Bwana asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Pray Jesus the Lord.
Hawa ni wenye ukoma.
These are leprous men.
Maana wakati mwingine unajiuliza,
Because sometimes you ask yourselves,
kwa nini kinatajwa kama kishindo chao?
why is it called their role?
Maana muda walioanza kuondoka Washami
Because the time where the Syrians were moving,
ndio muda wenye ukoma walianza kuondoka.
it is the time the leprous men were started moving.
Huwezi kuelewa mpaka nikusomee fungu la 7.
You can't understand it until I read you verse 7.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado.
So they arose and fled at the twilight.
Lile fungu la 5 linatuambia kabla hakujapambazuka.
The verse 5 says, it was in the twilight,
Na hao Washami wanaondoka
and the Syrians are living
kabla hakujapambazuka.
during the twilight.
Napenda nikwambie rafiki, mchana huu, Mungu anakuita.
I would like to tell you this afternoon, Jesus, God is calling you.
Bwana anatamani akutumie.
The Lord would like to use you.
Lazima tuwe watu wenye kuthubutu.
We should do something.
Hawa wenye ukoma walithubutu.
These people were determined.
Hawa wenye ukoma walifanya maamuzi ambayo ni sahihi.
They did the right decision.
Maana Israeli walipokuwa wakipanda kwenye kuta,
Because the Israelites, as they were climbing the walls,
wakichungulia wanaona majeshi ya Washami,
as they are gazing, they saw the Syrian army.
wanarudi ndani ya hema yao, na njaa inaendelea katika Samaria.
They come back to their tents. And the famine is increasing in Samaria.
Napenda nikwambie rafiki, wewe ni mwenye ukoma.
I would like to tell you, my friends, you are leprous.
Wewe ni mwenye ukoma.
You are a leper.
Mimi ni mwenye ukoma.
I am a leper.
Bwana anatamani uthubutu wake kwako.
Jesus wants you, your determination.
Leo tumeshindwa kuthubutu,
Nowadays we fail to be determined because we are afraid.
maana tumekuwa na uoga. Lakini wenye ukoma wanathubutu.
But these leprous men were determined, who were despised are now of value.
Waliodharauliwa wanaonekana wa maana. Kuna watu wamepuuzwa leo ndani ya kanisa,
There are people who have been ignored today in the church.
huenda kwa sababu ya uchumi wao.
Maybe sometimes due to their economy.
Ina maana mawazo yao hayana mashiko kwa watu walio vizuri.
Their ideas had no meaning to those who are of economy.
Lakini ni hawa wenye ukoma
These leprous men,
wanairudisha Israeli barabarani.
they brought Israel to the road.
Ni hawa wenye ukoma wanaifanya Israeli kuwa mpya.
It is this leprous man, they made Israel new.
Ni hawa wenye ukoma wanaifanya Israeli kushinda.
It is this leprous man made Israel to win.
Napenda nikwambie, mimi sina ukamilifu wowote, wewe una ukamilifu wowote.
And I would like to tell you that I have no any perfection. You have no any perfection.
Ni ukoma gani ulio nao?
What kind of leprosy you have?
Bwana anatamani uthubutu.
The Lord wants you to be determined.
Hata kama ni kutoka kwenye huo ukoma, anahitaji kuthubutu.
Even if he's getting out of your leprosy once, he wants you to be determined.
Hilo ndilo Bwana analitaka.
That's what the Lord wants.
Wewe ni wa thamani kubwa.
You are of value.
Bwana anaweza tu kukutumia.
He would like to use you.
Bwana anaweza kukufanya upya tena.
He can make you new.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus the Lord.
Mwambie kishindo cha wakoma.
Tell your neighbor the role of the leper.
Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu.
This is the Lord that we worship.
Bwana anatamani uwe mtu wa kuthubutu.
He desires you to be a determined person.
Hawa walionekana ni dhaifu,
These people were seen to be weak, but they were determined.
lakini walithubutu. Na walipothubutu,
But in their determination, the Lord overcame for them.
Bwana akawashindia. Walipothubutu, Bwana akawa pamoja nao.
When they decided, the Lord was with them.
Walipothubutu, Bwana akawapigania.
When they were determined, the Lord fought for them.
Hebu sikiliza, walipofika katika zile hema,
Here, when they reached the outskirts of that camp,
matajiri ambao sasa ni matajiri
those who were rich,
wanamiliki kila kitu, wakati Israeli yote ikiwa kwenye ngome.
they own everything while Israel is in their first fortress.
Basi wale wenye ukoma
So those leprous men,
walipofika mwisho wa kituo,
when they come to the outskirts of the camp,
waliingia katika hema moja,
they went into one tent and ate and drank and carried from it silver and gold and clothing,
wakala, wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu pia na mavazi, wakaenda wakavificha.
and went and hid them.
Wakarudi wakaingia katika hema ya pili,
And they come to a second tent.
vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
They took things and hid them.
Ndipo ajenda ya tatu na ya mwisho,
And the last agenda,
wakaambiana wao kwa wao, kwa nini tunanyamaza?
they say to one another, why are we silent?
Mkingoja hata kutakapopambazuka,
Waiting until morning light, some punishment will come upon us.
madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya Mungu.
Now come, let's go and tell king's household.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanarudi kushukuru.
They come to give thanks.
Ni mara ngapi Bwana anakubariki huwezi kurudi kushukuru?
How many times God's blessing you and you don't come to thank?
Ni mara ngapi Bwana anakuponya huwezi kurudi kushukuru?
How many times God is healing you and you can't come and return gratitude?
Kubali kuwa mojawapo tu ya yule mtu mmoja mwenye ukoma aliyeponywa akarudi kushukuru.
Be one of that leper who was healed and come back to give thanks.
Bwana anatamani turudi kushukuru.
The Lord wants us to return gratitude.
Maana hawa vijana wenye ukoma wamemiliki mali,
Because these young men with leprosy
maana wamemiliki dhahabu,
had possession of gold.
maana wamemiliki mavazi, Maana wamemiliki chakula, wamemiliki kila kitu.
They had clothing. They had food. They had possession of everything.
Na kama wenye ukoma wangekuwa wabinafsi,
And if they were selfish,
Israeli ingefia Samaria.
Israel will die in Samaria.
Maana kadiri ambavyo wangekuwa wanatazama,
Because as much they are looking, they will see Syrians.
wangelijua Washami wapo. Napenda nikwambie rafiki, mchana huu
But I would like to tell you, my friend, this afternoon,
Bwana anatamani kukutumia.
the Lord wants to use you.
Haijalishi una udhaifu kiasi gani,
Doesn't matter what kind of weakness you have.
wewe ni wa maana kwenye kanisa lake.
You are useful in his church.
Amwelewe, wewe ni wa maana katika kanisa lake.
You are of value in his church.
Usijione ya kwamba wewe ni hafifu, maana wote tulioketi hapa ni wenye ukoma.
You should not see yourself being weak, because all of us are leprous.
Tunahitaji utakaso kutoka kwa Yesu Kristo.
We need satisfaction from Jesus.
Tunahitaji utakaso kutoka kwa Bwana.
We need satisfaction from Jesus.
Naomba ya kwamba uwe jasiri.
You should be of courage.
Haijalishi wewe ni dhaifu kiasi gani,
Doesn't matter how weak you are.
Bwana anatamani kukutumia.
The Lord wants to use you.
Bwana anatamani kukutumia.
The Lord desires to use you.
Usiwe dhaifu, maana hata walio dhaifu Bwana amewatumia.
You should not be weak, because even those who are weak, the Lord desires to use them.
Kishindo chako unayoonekana ni dhaifu,
The role of you who is seen to be weak, it will bless Israel.
hakika kitabariki Israeli. Mawazo yako unayoyaona ni dhaifu,
Your thought that you think them to be weak, doesn't matter, they cannot be accepted.
haijalishi hayapokelewi, haijalishi hayasimamiwi,
Doesn't matter, people do not deal with them.
wewe kazi yako ni kufikisha tu,
It is your duty to bring them,
maana Bwana anatamani kukushindia.
because the Lord wants to gain victory for you.
Bwana anatamani kukushindia.
He wants to overcome for you.
Bwana anatamani kukuonyesha kwamba hata uliye dhaifu aweza kukutumia.
He would like to show you even if you're weak, he can use you.
Wenye ukoma Bwana anawatumia kuipa Israeli ushindi.
This leprous man, I used to give victory to Israel.
Napenda nikutie moyo.
I would like to encourage you.
Wewe unajisikia udhaifu sehemu gani?
You are feeling weak in what place?
Wakati mwingine unaonekana ufai.
Sometimes you feel you think you seem of no value,
Wakati mwingine unajiona wewe ni hafifu.
and you think yourself to be weak.
Napenda nikutie moyo.
I would like to encourage you.
Bwana anataka kukutumia.
The Lord wants to use you.
Bwana anataka kukutumia.
The Lord wants to use you.
Bwana anatamani kukutumia.
The Lord desires to use you.
Maana ni katika udhaifu ndipo nguvu inapoonekana.
Because it's because in weakness the might is coming from.
Ni katika kudharauliwa ndipo nguvu inapoonekana.
It is in being despised. It is where the power is seen.
Napenda nikwambie, hata kama wewe ni mwimbaji, inawezekana sauti yako si nzuri.
And I would like to tell you, even if you are a singer, sometimes your voice is not good.
Hata ukisimama mahala fulani, yule mwimbaji mzuri anakuambia wewe mbona unaimba kwa kukoroma?
Even when you stand somewhere and good singer says why you are singing too bad.
Napenda nikwambie usifadhaike.
I would like to tell you, do not be dismayed.
Hama sauti ya kwanza,
If you are a soprano, sing in the alto
nenda sauti ya pili. Baadaye pambana kwenye sauti ya pili.
and struggle in the alto.
Yule naye akiona hauna maana pale, akikwambia hivi wewe unaimbaje unakoroma?
If he see you of no value there, if he tell you why are you singing like that, tell him that you are, I am a leper, I want to be saved.
Mwambie mimi ni mwenye ukoma, ninahitaji kuweza kuokolewa. Usikimbie.
Don't run.
Hama sauti ya pili, nenda sauti ya tatu, na ukae pale, ubanane pale.
Change from alto. Go to tenor. And just stick in there.
Maana wewe ni dhaifu na hao waimbaji wanakuona una ukoma, hauwezi chochote, lakini kumbe watu wanaweza kuokolewa kulingana na tabasamu lako.
Because you are weak. And these singers see you as a leper. You can't do anything. Because people can be saved by your smile.
Maana inawezekana una tabasamu kwaya nzima haina.
Maybe you have a smile, the whole choir has no.
Rudi sauti ya tatu, simama pale.
Just come to the tenor. Just stand there.
Watatu akikufukuza, nenda sauti ya besi.
If they chase you from tenor, go to bass.
Maana besi hawaimbagi, wanaungurumaga tu, na wewe ungurumia huko.
Because bass do not sing. They are just humming. Just hum in there.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ungurumia huko na uambie sasa imetosha.
Just hum in there. And tell them that it is enough.
Maana kama na nyewe mnaunguruma, acha na mimi niungurume.
Because if you are rolling, I'll be rolling with you.
Wewe una ukoma gani?
What kind of leprosy you have?
Hebu nenda ujiamini,
Just be confident.
usikimbie, usikimbie.
Don't run away. Don't run away.
Mwambie Yesu, mimi ni mwenye ukoma, natamani kukutumikia, lakini sauti yangu inaonekana haina maana kwa walio na sauti, lakini hakuna mwenye tabasamu kama langu.
Tell Jesus, I am a leper. I want to serve you. But my voice, it has no value for those who have voices. But no one have this smile of mine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus the Lord.
Yaani nyewe mnanicheki tu. Bwana asifiwe.
You're just looking at me. Praise the Lord Jesus.
Yaani nimekuja vizuri, nimeanza mwendo.
I come too well and I've started the journey.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wewe ni mwenye ukoma, mwambie Yesu, kubali kunitumia.
You are with leprosy, but tell Jesus, accept to use me.
Simama pamoja nami mchana leo.
Stand with me.